Mmoja katika shule ya wasichana ya St Mary's Lwak, kaunti ya Siaya, amelazimika kuacha shule baada ya mzozo kuhusu kuvaa vazi la Kiislamu yaani hijabu shuleni humo. Fatime Suleiman amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hata tamu yenyewe haijaisha, tamu haijaisha.
Samira Ali Ramadhan, mwanafunzi wa gredi ya 10, amesema kuwa alipokuwa anasajiliwa katika shule ya St Mary's Lwak, naibu mwalimu mkuu aliahidi kuwa wanafunzi wa Kiislamu watakuwa na uhuru wa kuvaa hijabu na kufanya ibada zao. Ameeleza kuwa baada ya muda hali ilianza kubadilika, kwani alilazimishwa kuvua vazi hilo.
Since then, I've always been harassed by the learners, the sisters, and also the administration, just because I'm having my hijab on.
Samira ameongeza kuwa wanafunzi wa Kiislamu hawana uhuru wa kufanya ibada zao, kwani kuna wakati wanalazimika kwenda kanisani.
We are not allowed to pray. We are not allowed to do anything. And if you are praying, let those heads or administrators not see you. Because if they see you, it becomes another issue again.
Ali Ramadhan, babake Samira, amesema kuwa imemlazimu kumtoa mwanawe katika shule hiyo, kwani kuvaa hijabu ni swala ambalo halina mjadala.
Hawatambui Muislamu kwa hiyo shule. So nimeamua kutoka na mtoto wangu niende kutafuta penye nitapata usaidizi kwa kuwa wanatambua Uislamu.
Mwenyekiti wa chama cha Waislamu Siaya, Ibrahim Otieno, ameshtumu vikali shule hiyo huku akisema kuwa kuna uhuru wa kufanya ibada kwani katiba nchini imeidhinisha. Ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kuingilia kati ili kuhakikisha wanafunzi hawatengwi shuleni kwa misingi ya kidini. Juhudi za kumfikia mwalimu mkuu wa shule hiyo hazijafua dafu wakati wa kupeperusha taarifa hii. Fatima Suleiman, TV47.